Ya vitu ambavyo nilitamani sana nivikamilishe kwa haraka na naamini ndugu yangu ataendelea navyo ni hali ya uchumi wa waandishi wa habari na vyombo vya habari. Hili jambo kwa kweli mimi linaniuma sana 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 sana, na mkurugenzi, sikupangii kazi, lakini kwa kweli mimi nimetoka kuwa mwandishi wa habari mkoani. Tena kuna lugha mbaya, nilikuwa mwandishi wa habari nisiyekuwa na ajira, lile neno ambalo mnalitaja ile sitaki, sitalisema. Sina ajira, sina chochote, sina mshahara, sina nini, yani unatoka nyumbani unaenda kwa miguu kazini, unarudi kwa miguu na nini na nini. Waandishi wa habari nchi hii zaidi ya asilimia 80 hawana ajira. Tunashukuru tu mitandao ya kijamii, angalau watu wameanzisha vipeji vyao, vi YouTube channels vyao na nini na nini, lakini kwa kweli hali bado ni mbaya. Kwa sababu ya hilo, Mheshimiwa Waziri Nape Moses Nnauye aliamua kuunda kamati ya uchumi ya kushughulikia hali ya uchumi wa vyombo vya habari, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu tulipomweleza juu ya hali ya uchumi wa vyombo vya habari na waandishi wa habari akasema na mimi hii naibeba kama ajenda kuu, na Mheshimiwa Waziri haiko nyuma kwenye eneo hili. Sasa kamati, mimi nilikuwa katibu, sasa katibu utakuwa wewe, mwenyekiti ni Tido Mhando. Kamati inaendelea kuandaa ripoti, ripoti ndio itakayotuambia sasa tunakwendaje. Lakini kujibu swali lako Chidawali, mimi nasikitika sana na hali ya waandishi wa habari wenzangu. Ni mambo binafsi, lakini nikiwaonesha message za waandishi wa habari wanaoomba msaada niwasaidie, wako naoweza kuwasaidia na wako nisioweza kuwasaidia, kwa sababu na mimi ni mtumishi, naishi kwa mshahara. Lakini unajiuliza hivi, kwa nini huyu ni mtu anafanya kazi, anatumikia nchi, anafanya mambo ya nchi, kwa nini aishi kwa kuomba hela ya mshahara wa mtu mwingine? Sio swala la kumlaumu, ni bahati mbaya tu, kuna wakati sina hela, lakini napokuwa nazo tuna share. Najua waandishi wa habari hawa wanafanya hivyo na kwa viongozi wengine na kwa viongozi, but kwa nini watu wanaosomea udaktari wakianza kazi wanakuwa na ajira yao, wanalipwa mishahara, wana mikataba na kila kitu, hiyo kwenye serikali au kwenye private sector, kwenye hospitali ya mtu, sijui kwenye ushirika, kwenye nini wanalipwa, sijui mtaalamu wa kilimo analipwa, sijui nani analipwa. Kwa nini sisi kwenye uandishi wa habari ndio mahali ambapo mtu ukishamaliza degree, tumelipa wote ada, tumesota wote miaka 3 chuo, ukishamaliza ukianza kazi basi wewe ndio wa kujitolea. No way. Kwa hiyo hili kusema kweli, Chidawali, kwa kujibu swali lako, hili ni jambo ambalo linaniuma na kwa kweli mimi ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sawa, lakini mimi bado ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo si jambo ambalo nitaacha. Nitakapopata nafasi ya kuwasemea waandishi wa habari nitawasemea popote, na matumaini yangu ni kwamba kamati hii itatupa majibu mazuri. Serikalini tutachakata na wadau mbalimbali nao watachakata. Kwa pamoja tutaokoa hali ilivyo sasa. Hiki kitu hakifurahishi.